Warahmatullahi wabarakatuh.
Naam Habib, leo naona umepata bahati kubwa ya kutembelewa na Abuu Othman TV YouTube channel. Tumefika hapa nyumbani Magomeni, Magomeni Mapipa. Lengo kuu watazamaji wapate kufahamu ama tuwafahamishe watazamaji, lengo kuu la kufika hapa sisi kukutana na Habib hapa ni kutaka kufahamu tarehe ya almarhum Sheikh Ali Umar Sharo almaarufu Mwalimu Ali kule Madrasat Makorora, Tanga, Tanzania. Watu wapate kufahamu kwanza majina yako matatu Sheikh, kisha baada ya hapo uje utuletee tarehe ya almarhum Sheikh Ali.
Kwa majina naitwa Omar bin Sheikh Ali bin Omar Sharo wa Misungwi. Mimi kwanza kabla ya kufanya lolote nashukuru kwa kunitembelea ndugu yangu, kwa kunitembelea katika chaneli yako hii ya Abuu Othman TV, Online TV, YouTube. Nimefarijika sana na watu wataweza kumjua walau kwa uchache marehemu baba yangu, wengine marehemu mwalimu wao, wengine shekhe wao, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye mtawadhi sana, na yeye alikuwa si mtu wa mambo ya kujionyesha mbele za watu. Na tarehe yake ni kama ifuatavyo.
Kwanza kabla ya kuitaja tarehe, pia tupate kufahamu kabla ya kuitaja ile tarehe, ni eventi gani ambayo iko mbele yetu kuhusiana na huyu ambaye tunahitaja tarehe leo?
Event iliyokuwepo ni hauli yake, ikiwa ya kwanza ishafanyika kwa tarehe za Kiarabu. Ilifanyika mwezi 7, yani ilifanyika mwezi 15 mfungo 7, ambao mwezi uliopita tu pale madrasani kwake katika kituo chake alikuwa akifundisha, ndo palifanyika hauli yake. Lakini mimi kama mimi naifanya Kiswahili, tarehe ambayo amekufa kwa Kiswahili, ambayo ni tarehe 19 ya mwezi wa 12 2024, mwisho wa mwaka huu, tarehe 19 mwezi wa 12 2024.
Mwisho wa mwaka, 2024.
Mimi nikaamua kwa mahaba yangu mimi, kwa sababu sina cha kumlipa mzee wangu, kama Mtume alivyosema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au mtoto mwema atakayeweza kumwombea Mungu mzee wake.
Sallallahu alaihi wasallam,
Kwa hiyo mimi nikaamua nifanye kwa Kiswahili. Mashehe zangu kule Tanga wao wanafanya Kiarabu. Kwa hiyo lakini mimi naifanyia katika mji wa Dar es Salaam, sio Tanga. Naam.
Naam, watazamaji wa Abuu Othman TV, nadhani tumepata kumfahamu Habibi ambaye yuko mbele yetu hapa kwenye TV, majina yake matatu, na katika majina hayo aliyotaja tayari amefahamisha kwamba marehemu Sheikh Ali ama Mwalimu Ali huyu ni katika watoto wake, mmoja katika watoto wake, kwa sababu ametaja naitwa Omar Ali, huyo Ali ndio huyo marehemu Mwalimu Ali. Na pia ameeleza event ambayo iko mbele yetu mwezi wa 12 tarehe 19 insha Allah kutakuwa na jambo kubwa la kumbukizi ya mzee wetu huyo, shekhe wetu huyo, ama baba yake marehemu Sheikh Ali. Na hili jambo linatawaliwa na kijana wake huyu pamoja na wapenzi maswahibu zake ambao yeye ndugu yetu ameshikamana nao na wao nao wamemshika. Na Alhabibi, tukiendelea sasa, utuletee ile tarehe ili watazamaji wa Abuu Othman TV, maana pengine Mwalimu Ali watu wanamfahamu kama kumfahamu tu, lakini hawamjui alaka yake, ametoka wapi, ni mtu wa wapi, watu hawamjui, wamjua kwamba ni shekhe alikuwa kadha kadha. Leo ukiwa wewe kama mtoto wake, utueleze tarehe ya mzee wetu shekhe wetu Ali inshallah.
Naam, Sheikh Ali amezaliwa mkoani Mwanza, wilaya ya Misungwi. Mwanza kuna sehemu inaitwa Misungwi.
Ndipo alipozaliwa. Na huyu bwana katika maisha yake alikuwa akisoma shule inaitwa Mwambola, ipo nje kidogo ya Misungwi, ni mbali sana. Alikuwa akienda na akirudi, akiondoka asubuhi akirudi jioni. Na alikuwa katika maisha yake ya dini, alikuwa na mwalimu wake anaitwa Sheikh Shaaban File huko huko Misungwi.
Huko huko Sawa sawa.
Kama kuna watu wamefika pale Misungwi, kuna msikiti mkubwa pale Misungwi pale.
Sawa sawa.
Msikiti mkubwa pale Misungwi. Ndio huo ni msikiti, kuna madrasa pale, ndio madrasa ya Sheikh Shaaban File pamoja na huo msikiti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Sheikh alikuwa, marehemu babangu alikuwa ameanza elimu yake ya dini pale Misungwi chini ya mwalimu wake Sheikh Shaaban File.
Sawa sawa.
Babake Sheikh Ali alikuwa anaitwa Omar Ali,
ambaye Omar ndio wajina wako.
Ndio wajina wangu mimi, almaarufu na jina la ukoo Ash'ari au Sharo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yeye anaitwa Ali Omar Sharo, na mimi naitwa Omar Ali Sharo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nimechukua majina ya babu zangu wote.
Sawa sawa.
Nimechukua majina ya babu zangu mimi.
Sawa sawa.
Sasa basi tukienda kwa haraka haraka kidogo. Mwalimu Ali ni mkubwa sana.
Sawa sawa.
Ni mkubwa sana Mwalimu Ali.
Sawa sawa.
Amezaliwa kwenye miaka ya takriban 40 huko. Na akasoma pale, akasoma pale.
40 tunaweza kukadiria ule uhuru wa Tanzania haujapatikana.
Haujapatikana.
Sawa sawa.
Kabla ya uhuru Mwalimu Ali alizaliwa.
Sawa sawa.
Na ndio katika watu ambao wameushuhudia uhuru.
Sawa sawa. Mashaallah. Sawa sawa.
Na wao walizaliwa wengi
katika tumbo lao.
Katika tumbo lao. Lakini kwa upande wa baba mmoja, kwa upande wa baba mmoja ndio wako wengi, kwa upande wa mama mmoja wao wako wawili.
Sawa sawa.
Wako wawili, lakini yeye hakubahatika kumuona mama yake.
Sawa sawa, ambaye ni bibi yenu.
Manake kuna shangazi yetu mmoja anaitwa Bi Barira.
Sawa sawa.
Anaitwa Barira.
Sawa sawa.
Na akamuita pia katika ndugu zangu katika ndugu zangu ambao nitakuja kueleza huko mwishoni, yupo mmoja anaitwa Barira.
Barira. Yupo ambaye ni wajina wa shangazi.
Wajina wa shangazi yangu.
Sawa sawa.
Lakini Mwalimu Ali hakubahatika kumuona mama yake.
Sawa sawa.
Alikufa mama yake hali ya kuwa yeye bado mdogo sana, hakubahatika kumuona mama yake.
Sawa sawa.
Nini basi kilichotokea mpaka akahamia Tanga? Nende haraka haraka kidogo. Manake maisha ya Misungwi mimi sikuwahi kuyashuhudia mengi. Lakini nilisikia kidogo. Kwa nini alikuja Tanga? Sababu nini? Sheikh Shaaban Fil alikuwa na wanafunzi wake pale chuoni Misungwi. Wakatoka wakaenda kwenye hafla moja. Kwa sababu shuti tujue Mwalimu Ali alikuwa ni mtu wa tarika.
Sawa sawa.
Mtu wa tarika.
Sawa sawa.
Tangu zamani, Azal, kabla hatujajulikana sisi tutazaliwa lini.
Tangu azal.
Yeye ni mtu wa tarika.
Sawa sawa.
Basi wakaenda kwenye hafla moja nje kidogo ya Misungwi. Sijui huyo mji unaitwaje. Walipofika pale, wakati wa kusemwa mawaidha kutolewa, Sheikh Shaaban Fil akaambiwa atoe mawaidha pale.
Sasa ambaye ndio shekhe wa
Ndio shekhe wa Sheikh Ali.
Sawa sawa.
Akamsimamisha baba. Kumsimamisha baba, baba hakuwa ni mwenye kusema. Akamsimamisha mwanafunzi wake mwingine, akawa sio mtu mwenye kusema, anaitwa Hussein Hussein. Sasa hivi ndio shekhe wa wilaya ya Misungwi huyo Hussein Hussein.
Na bado yu hai.
Na bado yu hai, yupo. Na pia huyo hakubahatika ni mwenye kusema. Akasimamishwa mwanafunzi wake mwingine anaitwa Sheikh Mustafa, pia yupo hai huyo. Pia hakubahatika ni mtu mwenye kusema. Kilichotokea ni nini?
Shekhe alikasirika sana. Akasema, kwa nini nyinyi mmepewa nafasi ya mzungumzi? Kwa nini mmenitia aibu? Kwa sababu gani?
Sheikh Shaabani.
Sheikh Shaban File akakasirika sana. Akasema twendeni. Wakaja mpaka Misungwi. Akasema nyinyi hamwezi kulala hapa. Kesho asubuhi mimi naondoka na nyinyi.
Sawa sawa.
Najua nitawapeleka wapi.
Sawa sawa.
Akachukua basi, wakachukua usafiri pale Misungwi, wakaja mpaka Madrasa Shamsia ambayo sasa hivi tunaita Tamta.
Sawa sawa. Tanja al-Hadari.
Tanja al-Hadar.
Sawa sawa.
Wakaja mpaka pale. Wakamuulizia Al-Allama Al-Murabbi Arwahina Al-Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Kamadhi Wakaletwa pale.
rahimahullah.
Sijajua ni mwaka gani huo, maanake mimi ni mtoto sana.
Sawa sawa.
Lakini hii aliniambia mwenyewe marehemu baba yangu.
Sawa sawa.
Akaletwa pale. Wakaja katika safari hiyo walikuwa ni wanne.
Wanne.
Pamoja na shekhe wao Kanda ya Ziwa.
wakitoka kanda ya Ziwa.
Lakini wanne wao ni shekhe wao Sheikh Shaban Fili, kwa kuja kuwakabidhi kwa Sheikh Muhammad Ayub. Alikuwepo Hussein Hussein, alikuwepo marehemu babangu Sheikh Ali Omar Sharo, alikuwepo na Sheikh Mustafa. Hawa watu watatu wakaja wakakabidhiwa kwa shekhe. Shekhe bana wakakabidhiwa, akawa babangu sasa yeye yuko chini ya mamlaka ya Sheikh Muhammad bin Ayub. Akawa anaishi pale nyumbani kwake pamoja na madrasa pale.
Sawa sawa.
Wakasoma.
Kwa makadirio hiyo ilikuwa kama ni ngapi ngapi katika miaka?
Wallahi kwenye 70 na kitu au 80 hivi.
Sawa sawa.
Lakini kwenye 70 na kitu au 80.
Sawa sawa.
Manake baba mpaka amekufa amehudumia Makorora takriban miaka 43.
Miaka mingi sana.
Kwa hiyo tutafika huko. Wakawa wanasoma pale. Huku kule Makorora kukawa hakuna chuo isipokuwa msikiti Mama.
Sawa sawa. Kama wanakwenda Tanga School.
Kama wanakwenda Tanga School wanasoma. Baba ametoka bara anasoma. Kule chuo kile cha Makorora kule msikiti Mama kinasimamiwa na Sheikh Idhama bin Yusuf.
Sawa sawa.
Ambaye mwanawe ndio mwalimu mkuu wa sasa Sheikh Kudura Idhama Kadute.
Sawa sawa.
Pale Makorora.
Sawa sawa.
Kasoma. Sasa kila muda unapokwenda Tanga zamani kulikuwa kuna madrasa mbili tu.
Sawa sawa.
Kulikuwa kuna Mnyanjani kwa Sheikh Ayubu na kuna Tamta yenyewe Shamsia.
Sawa sawa.
Sasa wanafunzi wanazidi. Alikuwa ameanzisha madrasa yake pale Sheikh Idihama, wakawa wanafunzi wanawazidia, wanazuoni wanamzidia. Ikabidi Sheikh Idihama atoke pale aje kwa Sheikh Muhammad Ayub Tamta.
Tamta. Sawa sawa.
Sheikh, nimekuja na shida mimi ya mwalimu.
Sawa sawa.
Mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima, siwezi kusomesha tena.
Sawa sawa.
Ndio baba yangu wakati huo ndo anaendelea kusoma, bado hajakomaa kielimu. Akaambiwa yeye aende akasomeshe Makorora.
Sawa sawa.
Na kwa kila wakala kwa wazee ninavyosikia zamani, Makorora alianza kusomesha kwanza almarhum Sheikh Rashid Bakari al-Burhan.
Sawa sawa.
Lakini hakudumu sana.
Sawa sawa. Kabla ya Idihama.
Kabla ya kwenda kuomba mwalimu.
Sawa sawa.
Alikwenda kwanza Sheikh Rashid, alafu akaondoka, ndo akaja marehemu babangu akaja kuombwa pale.
Sawa sawa.
Kwa ninavyosikia.
Sawa sawa.
Nilivyosikia kwa mabwana wakubwa huko nyuma.
Kama kila.
Kama kila.
Sawa sawa.
Basi Shekhe akamwambia marehemu babangu, nenda kasomeshe Makorora.
Sawa sawa.
Wakati huo madrasa ipo msikiti Mama kule, hii sasa hivi ilipo ilikuwa bado hakujapatikana madrasa.
Sawa sawa. Kwa kina mzee Saidi Bonda.
Kwa kina mzee Saidi Bonda.
Sawa sawa.
Basi baba akakubali amri ya shekhe wake.
Sawa sawa.
Na katika ajabu aliyokuwa nayo babangu alikuwa ni mtu wa adabu na ni mtawadhu sana.
Sawa sawa.
Akamuuliza shekhe, mimi nakwenda kufundisha nini? Bado sina ilmu ya kwenda kusomesha watu.
Sawa sawa.
Sheikh Muhammad Ayub manake alimpenda sana, kwa kuwa alikuwa ni mtu mlemavu, alafu alikuwa akipenda kujitahidi kusoma. Kwa hiyo akampenda sana Sheikh Muhammad Ayub.
Sawa sawa.
Akamwambia, wewe nenda bwana, elimu yangu utapata huko huko.
Sawa sawa.
Basi kabidi aende akasomeshe. Basi Mwalimu Ali akaanza kusomesha kwa nguvu zote, kwa juhudi.
Sawa sawa.
Akawa kila asubuhi baada ya salati alfajiri anakwenda kusoma kwa Sheikh Muhammad Ayubu darasa za asubuhi zile tamta. Kuna darasa zingine za mchana baba anakwenda hivi na hivi. Basi akaanza kusomesha. Wakaanza ku darasa lao la kwanza ndo kina Sheikh Idi, kina Sheikh Kudura Idi Hama, kina Sheikh Mwalimu Ali mdogo ndo katika darasa lake la kwanza kabisa katika grupu. Maanake Mwalimu Ali alikuwa na magrupu. Kuna grupu la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita. Magrupu yalikuwa mengi. Mpaka kuna msanii mmoja anaitwa Fresh Jumbo yuko Ulaya, ni mwanafunzi wa Mwalimu Ali.
Sawa sawa.
Basi akawa akaanza kufundisha.
Sawa sawa.
Ikawa neema inazidi, wanafunzi wanazidi kujaa. Ikabidi akapatikana muhisani, kikapatikana kiwanja cha pale ambapo kipo hivi sasa madrasa ilipo. Wakawa wanatoka watu, kikaanza kutengenezwa chuo kile cha udongo cha kukandika.
Sawa sawa.
Kikakandikwa kile na wanafunzi wenyewe.
Sawa sawa. Wakati huo.
Wakati huo wakakandika, ambao ndo mashehe zetu wao waliopita katika mikono ya Mwalimu Ali.
Sawa sawa.
Basi akawa anafundisha Mwalimu Ali. Wakahama kule wakaja huku. Akawa anafundisha, ikawa Makorora yote
kutoka
kule kwa Sheikh Idi Hama msikiti mama
kuja huku kwa Saidi Bonda.
Kwa Saidi Bonda huku.
Sawa sawa.
Basi akafundisha sana pale. Na ndo alipokufia pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nini basi kilichotokea?
Kwa hiyo katika ile miaka 40 ambayo uliigusa mwanzo katika mazungumzo yako kwamba amehadimu marehemu Sheikh Ali katika kutumikia pale madrasati ya Makorora, ulisema ni miaka takriban 40.
43.
Kwa hiyo hii 43 tunaihesabu baada kutoka mama madrasati mama.
Hapana. Baada ya tukaihesabu pamoja na ile.
Sawa sawa.
Ile ya kutoka Mwanza kuja Tamta ile sikuihesabu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kadumu kusomesha Mwalimu Ali.
Kwa hiyo maana yake kwa mahesabu hayo tukichukua na ambayo imetolewa nje ya hapo tunaweza tukapata nusu karne
ya baba kusomesha.
Sawa sawa.
Basi Mwalimu Ali akawa anasomesha sasa. Hadi siku zinavyokwenda kukawa vijijini wanahitajika walimu wakwenda kusomesha.
Sawa sawa.
Mfano Boma Subutuni, mfano Mwaboza, Vuo,
Sawa sawa. Mkinga hiyo. Sawa sawa.
Vijiji vile. Wakaja wazee wa kule wanataka walimu.
Sawa sawa.
Baba akashafundisha. Ikabidi yeye baba sasa Sheikh Muhammad Ayubu akaamuru kusema, we Ali, naomba wanafunzi waende wakasomeshe huko Mkinga huko.
Sawa sawa.
Baba akasema hapa nao watatu. Akatolewa Ustadhi Kileo.
Sawa sawa.
Akenda kufundisha Boma.
Sawa sawa.
Ni mwanafunzi wa Mwalimu Ali. Akatolewa Ustadhi Hamisi Darasa, akenda akafundisha Mwaboza.
Sawa sawa.
Akatolewa
Mwaboza, taasisi ile ndio ile ambayo leo iko inasimama na Jumaa Parungu.
Jumaa Parungu. Pale Mwalimu Hamisi Darasa alisomesha pale.
Sawa sawa.
Alafu akatoka mwalimu kuja Vuo anaitwa Sheikh Kudura Idi Hama, Ndio huyu wa hivi sasa.
ambaye ndio huyu wa hivi sasa. Sawa sawa.
Alafu kuna mwalimu mmoja nimekisahau kijiji chake, Ramadhani Njama.
Sawa.
Pia amefundisha katika kijiji cha huko. Ustadhi Ramadhani Njama. Kwa hiyo ili mradi yani Mwalimu Ali wanafunzi katoa wanafunzi wengi sana.
Sawa sawa.
Walimu mashehe wengi sana.
Sawa sawa.
Katoa walimu wengi sana. Kasomesha sana. Katika maisha yangu mimi kwa kumshuhudia, japokuwa na udogo wangu, nimezaliwa hivi juzi juzi, lakini sikuwahi kumshuhudia Mwalimu Ali ameuza nyanya afu ndo akaenda darasani, wala nazi sokoni alafu ndo akaenda darasani.
Hata siku moja katika maisha yangu mimi,
Tayib. Allahu akbar. Allahu akbar. Kwa hiyo yeye alikuwa hana kazi ila kutumikia ilmu.
ila kutumikia ilmu na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Na alikuwa Mwalimu Ali hana baba alivyotoka Mwanza, hana kaka, hana shangazi, hana mjomba, hana mtu yoyote isipokuwa wale watoto wake ambao wake ilmu waliowasomesha ndio ndugu zake na wazee wa pale Makorora.
Sawa.
Kiufupi, alhamdulillah, kuna wazee pale walimpokea vizuri, wakaishi naye vizuri kama mtoto wao, akiwemo marehemu mzee Muhammad Kombo, akiwemo mzee Mwinyi babake Mwalimu Kilesho, akiwemo mzee Muhidini Segumbo, akiwemo mzee Ali,
Sawa sawa. Tayib. Sawa sawa sawa. Sawa sawa. Wazee wa Makorora hao. Sawa sawa. Sawa sawa. Kina mzee Ahmad Zema.
mzee Ahmad Zema, wakiwemo mzee Arfaja, wote hao walimpokea Mwalimu Ali.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mwalimu Ali ikawa kile chuo pia kikawa kimezidi, kwa sababu Mwalimu Ali Makorora ile imekusanya Mzingani, imekusanya Mtakuja, imekusanya Kwanjeka, imekusanya Gatundu, imekusanya Sahare.
Sawa sawa sawa. Sahare. Sawa sawa.
Wanafunzi wale wote wale walikuwa wakija wakisoma pale kwa Mwalimu Ali.
Sawa sawa.
Sasa wanafunzi wakawa wamezidi sana, tufenyeje?
Sawa sawa. Kwa maana hiyo, wa ndugu watazamaji wa Abuu Othman TV, tunapata kufahamu madrasa ya Makorora tunaweza tukasema ndio madrasa mama katika mji wa Tanga.
Ndio madrasa mama
Mama, yani ukiachilia mbali ile taasisi ya Shamsia na taasisi nyinginezo, tukizungumza yale matawi, tawi mama ambalo wamesoma vijana wengi wa Tanga mjini maarufu kama ametajwa kuna msanii yuko nchi za nje, Marekani, Fresh Jumbe, kumbe naye pia ametoka katika mikono ya almarhum Sheikh Ali Umar Sharo.
Marekani, Fresh Jumbe.
Ndio tayib.
Sasa alivyoona hivi pale Tanga kuna msikiti mmoja unaitwa msikiti wa Sokoni. Pale Sokoni kuna msikiti uko barabarani pale, satellite pale.
Satellite.
Kuna mwanafunzi wake mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Musa.
Sawa sawa.
Kwa baada ya kuwa akisoma kule akawa wanafunzi wamezidi sana, akamwambia Mwalimu Musa, wewe utakuwa unakuja kusoma hapa, lakini wewe kituo chako ni kile cha Sokoni.
Sawa sawa.
Ndio akaanza kuwatoa wakina Maalim Furo,
Sawa sawa.
wakina Maalim Akida na wengineo, Maalim Kuzu na wengineo, na kina Maalim Edi na wengineo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Wakawa Mwalimu Ali sasa akawabagua kuanzia Gatundu, Mtakuja. Kwa hiyo madrasa yao wao ni madrasa ya Sokoni.
Sokoni, satellite pale.
Kila ambaye anakaa Gatundu, anakaa Mwembe Samaki huko, madrasa yake yeye aishi hapa Makorora Sokoni.
Aishia hapa Makorora sokoni. Sawa sawa.
Na pia pale Mikanjuni kulikuwa kuna mwalimu mmoja anaitwa Ustadhi Badi Ali. Huyu mwalimu Badi kwao ni Bagamoyo ya Chongoleani.
Chongoleani. Sawa sawa.
Huyu pia aliwahi kusoma kwa marehemu baba yangu, aliwahi kusoma na alikuwa akimpenda sana Mwalimu Ali.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo akawa kuna mambo mengi akaja kuchukua pale kwake, akaja kuchukua pale maalumati, na ndio mpaka leo unaona kuna ukaribu sana baina ya Mikanjuni na Makorora.
Sawa sawa. Sawa. Makorora. Sawa sawa.
Watu wanaishi kama yani wako kitu kimoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni faida ambazo Mwalimu Ali amezileta.
Sawa sawa.
Na katika kukaa kwake miaka yote hiyo, watu wengi nikiwaambia huyu ni mtu wa bara hukataa. Wanasema huyu kazaliwa Tanga hii, mtu wa pwani tu, sio mtu wa bara huyu.
Mtu wa pwani. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na alikuwa akipenda sana wanafunzi wake.
Sawa sawa.
Alikuwa ni mkali sana, akiona mwanafunzi anamtengeneza halafu yeye hatengenezeki, mara leo amekuja kesho hajakuja.
Sawa sawa.
Ni mkali sana katika kusoma, katika wanafunzi wake alikuwa mkali sana ili watu waweze kujua.
Sawa
Lakini faida imepatikana nikiwemo mimi mwenyewe.
sawa sawa.
Mimi alikuwa akiniambia tukitoka tu nje ya nyumbani, mimi sio baba yako, naambia hivyo, mimi mwalimu wako.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Katika ajabu kubwa ambayo mimi sitoweza kuisahau katika maisha yangu, kule kwa Njeka Nyota kuna madrasa inaitwa Madrasa Tuasi.
Sawa sawa.
Mudiri wake ni Al-Allama Al-Marhum Sheikh Miraji Jumbe.
Almarhum. Sawa sawa, rahimahullah.
Sheikh Miraji Jumbe Alikuwa ni yuko karibu sana na marehemu babangu. Mwenyewe alikuwa ni itikadi kwamba yeye marehemu babangu ni mwalimu wake, alimsomesha Tamta. Yeye na Sheikh Mjahidi na wengineo, baba ni wale ni walimu zake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa ajabu niliyoiona mimi, Mwalimu Miraji ana watoto wake, Jumbe Miraji, Ali Miraji, Mwanauani Miraji, Amne Miraji, na wengine.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini hawa wote wana uwezo wa kusomeshwa na baba yao.
Sawa sawa.
Lakini Mwalimu Ali akaja Sheikh Miraji Jumbe akaja kuwakabidhi hawa watoto wake kwa Sheikh Ali.
Kwa Sheikh Ali. Sawa sawa.
Kwa nini waje kusoma Makorora?
Manake watoke kwa Njeka waje wasome Makorora. Sawa sawa.
Na kina Jumbe Miraji ndio tulikuwa tuko nao darasani, tunasoma juu ya meza.
Sawa. Sawa sawa.
Jumbe Miraji, Ali Miraji, Saidi Mbaraka, kuna mwingine anaitwa Abedi na wengineo, na kina Mlefa, Mwarabu na wengineo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tulikuwa tukisoma kwenye meza na hawa kina Mlefa na Mwarabu na Yusufu na Selemani, hawa pia baba yao alikuwa ni rafiki sana wa Mwalimu Ali, anaitwa Sheikh Sururu bin Rashid almarhumu hivi sasa.
Sawa sawa.
Walikuwa wakikaa Sururu Mwarabu almaarufu, walikuwa wakipendana sana, wakilala chumba kimoja, wakipishana masaa ya kusoma.
Sururu Mwarabu. Sawa sawa. Sawa.
Mwalimu Ali alikuwa anasoma usiku, Sheikh Sururu alikuwa akisoma baada ya alfajiri. Wanapishana, kitanda kilikuwa kimoja.
Sawa sawa.
Huyu akimaliza kusoma huyu analala, huyu akilala huyu anaamka.
Sawa.
Lakini wale walikuwa na uwezo wa kusomeshwa na baba zao, lakini kwa ile mahaba na neema na mapenzi baina yao, huyu akaletwa huku, basi ikawa ndo maisha yanaendelea.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa. Na ukiachilia mbali tulivyoona mlolongo huo wa kusoma kwake Mwalimu Ali kwamba ameanzia Mwanza kanda ya Ziwa, akaletwa Tanga hapa akasoma, lakini pia akakabidhiwa na madrasa na shekhe wake Sheikh Muhammad bin Ayubu, ambaye Sheikh Muhammad bin Ayubu lau kama twakadiria kusema tu katika maneno, twaweza kusema, twaweza muita mtume katika mji wa Tanga. Yani lau kama twakadiria kusema kama mitume yakadiriwa kuendelea baada ya Muhammad, basi katika wao na Muhammad Ayubu. Lakini hatukadirii hilo kwa sababu haliko katika vitabu vyetu. Sasa tukija tukiangalia mbali na mlolongo wake wa kusoma shekhe, tukiangalia ni lini alizaliwa na mpaka kuishi kwake, yani aliishi katika uhai wake miaka mingapi?
Kwa kweli tarehe nilisahau kidogo, lakini Mwalimu Ali alizaliwa kwenye miaka 1940 na kitu hapo.
40. Sawa.
Lakini nitakuja kuiweka wazi kwa sababu hii Abu Othman imekuja kunishtukiza tu.
Sawa sawa sawa.
Lakini nitakuja kuiweka wazi siku ya hauli ya Sheikh.
Hauli. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini kwa katika makadirio na kutazama, ikiwa amesomesha takriban miaka 40 na katika kusomesha, maanake hii miaka 40 na ya kusomesha sio miaka aliozaliwa, si ndio manake?
Sio miaka aliyozaliwa,
Ehe. Kwa hiyo tukikadiria hapa mpaka anakuja kufa huyu, pengine akafika hata miaka 70, 70 60 hapa, 70 na kitu.
70 na kitu.
Sawa sawa, 70 na kitu.
Kwenye 60 alishavuka, yuko kwenye 70 na kitu, 75 mpaka 78.
Sawa sawa. Kwa hiyo ile ule umri sunna alioutaja Mtume baina 60 na 70, yeye aliufika. Sawa sawa.
Manake alikuwa ni mpenzi sana wa kusoma.
Sawa sawa.
Alikuja Tanga bado mdogo sana, mdogo mno.
Sawa sawa. Sawa. Kwa hiyo mbali na hilo, marehemu aliacha watoto wangapi Sheikh Ali? Na alikuwa na wake wangapi?
Baba kwanza
Aliacha maisha yake ya kifamilia sasa.
Mwalimu Ali sasa yeye baada ya kupata madrasa
Hiyo ya Makorora.
ya Makorora akabahatika kuoa mke wake wa kwanza
Sawa sawa.
ambayo ni mama yetu anaitwa almarhuma Bi Kibibi binti Mrisho.
Sawa sawa. Ambaye marehemu huyo ndo amewazaa nyinyi.
Hapana, Huyo alikuwa ni mke wake wa kwanza.
Sawa sawa.
Huyo mke wake wa kwanza alikuwa akikaa kule barabara 20 Tanga mjini, barabara 20 ya chini huko.
Tanga mjini. Sawa sawa. Sawa sawa.
Alikuwa anaitwa bibi Mama Kibibi binti Mrisho.
Sawa sawa.
Huyo mzee Mrisho alimpenda sana marehemu babangu.
Sawa sawa, ambaye ni mtu na mkwe wake.
Kwa hiyo akaamua manake walipanga katika hiyo nyumba. Mwalimu Ali pamoja na Sheikh Sururu.
Sawa sawa.
Wakawa wanakaa hapo 20, wanavuka barabara wanakwenda Tamta, manake alikuwa sio mbali na Madrasa Shamsia pale.
Sawa sawa.
Basi baba akaoa mke yule. Basi baba akapata mtoto mmoja ambaye ndio kaka yetu wa kwanza kabisa Kutoka kwa mama huyo.
kutoka kwa mama huyo. Sawa sawa.
Anaitwa Muhammad
Ali.
Ali. Yupo kaka yetu mkubwa.
Sawa sawa.
Tunaye.
Sawa sawa.
Baada ya hapo baba akaoa mke mwingine. Baada ya miaka kwenda mbele zaidi, baba akaoa mke mwingine.
Sawa sawa.
Alivyokuja Makorora huku sasa. Makorora huku kwenyewe. Na wote hao walikuwa ni wanafunzi wake.
Sawa sawa. Katika hao wake aliowaoa. Sawa sawa.
Mpaka mamangu mimi alikuwa ni mwanafunzi wake.
Sawa sawa. Kwa hiyo huyu mke wa pili huyu ndio mama yenu nyinyi.
ambaye ndio Ndio mama yetu sisi, na ndio aliyekaa na baba yetu mpaka mwisho wa maisha yake.
Sawa sawa.
Huyu mamangu anaitwa Bi Machame binti Goso Omari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naitwa Omari Ali Omari. Mimi nimechukua jina la babu kwa upande wa mama na nikachukua jina la babu kwa upande wa baba.
Sawa sawa.
Lakini yupo mdogo wetu mwingine ndio kachukua jina la babu yetu kwa upande wa mama.
Sawa sawa.
Mwalimu Ali baada ya kuoa mke wa pili huyu ambaye mama yetu sisi, sisi tukazaliwa tuko sita.
Sawa sawa, mashallah. Mbali na Muhammad.
Mbali na Muhammad.
Sawa sawa.
Ambaye ndio mkubwa wetu. Na Mungu amhifadhi.
Amin.
Katika kuzaliwa wa kwanza wao katika tumbo hili la pili, mimi ndio wa kwanza wao.
Sawa sawa.
Naitwa Omar Ali Omar Sharo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Alafu akafuatia mdogo wangu Bi Sadla sasa. Bi Sadla huyu ni katika mama yake sasa. Nani? Sadla amechukua jina la mama yake baba.
Sawa sawa.
Yani mama bibi yenu, bibi yetu sisi ndio Bi Sadla.
Sawa sawa. Wewe umechukua kwa babu, yeye kwa kuwa ni mke kachukua kwa bibi.
Kwa bibi. Bi Sadla.
Sawa sawa.
Yupo nyumbani Makorora. Alafu akazaliwa Goso.
Sawa sawa.
Goso bin Ali.
Sawa.
Ambaye yeye ndio kachukua jina la marehemu babu yangu mzaa mama.
Mama.
Baada ya hapo akazaliwa sasa Bi Barira, yule ambaye alizaliwa naye Mwalimu Ali tumbo moja, dada yake Mwalimu Ali, Shangazi mtu.
shangazi mtu.
Anaitwa Barira, alafu anaitwa Nyendo vile vile.
Sawa sawa.
Kuna jina lake Nyendo, alafu jina lake jingine Barira.
Sawa sawa.
Ndio yule.
Sawa sawa.
Baada ya hilo, baada ya huyo akazaliwa ndugu yetu anaitwa Rajab bin Ali.
Sawa sawa.
Huyu amechukua jina la mdogo wake marehemu babu yangu Mzee Rajab.
Sawa sawa.
Kuna Ali Omar, kuna Omar Sharo, kuna Rajab Sharo, kuna Kasim Sharo. Wangapi hawa?
Watatu.
Watatu hao.
Hao ni baba zenu.
Babu zetu hao.
Babu zenu
waliomzaa baba yetu.
Sawa sawa.
Umeona bwana? Rajab ndio akachukua jina la marehemu babu yetu, maanake alikuwa mzee Rajabu akimpenda sana Mwalimu Ali.
Akimpenda sana, hataki abughudhiwe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akaamua ili furaha yangu izidi nimtaje Rajab.
Sawa sawa. Ndio akatajwa.
Na yule ambaye umemuona Rajab yule. Alafu wa mwisho ndo likachukuliwa jina kutoka katika vitabu linaitwa Naufal.
Naufal.
Yule Naufal hayupo katika
nisba ya wazee.
jambo la wazee. Yeye imetoka kitabuni.
Sawa sawa.
Anaitwa Naufal. Ndio huyo ndio wa mwisho, na Mwalimu Ali ndio ametuacha watoto hao.
Sawa sawa. Na umauti ulikuwa ni mwaka gani kumfika Mwalimu Ali?
Mwalimu Ali yeye kwanza aliumwa sana. Alipata baraka ya kuumwa sana. Na
takriban miaka mingapi?
Aliumwa sana miaka mingi. Takriban miaka 11 alikuwa anaumwa.
Na miaka hiyo 11 yuko katika mtihani huu wa maradhi.
Mara akipona kidogo anasomesha. Haachi kusomesha.
Ndio hilo alikuwa nataka niliulize kwamba alikuwa yuko
kidogo anasomesha. Haachi mtu mwenye kusomesha. Haachi kusomesha.
Sawa sawa.
Na alikuwa na darasa la Alhamisi na Ijumaa nyumbani kwake. Kila siku asubuhi saa 3.
Sawa sawa.
Wakitoka hao wanaingia hao nyumbani kwake.
Sawa sawa.
Sisi wadogo. Umeona?
Sawa sawa.
Mwalimu Ali chanzo cha maradhi yake ilikuwa ni safari.
Sawa sawa.
Kulikuwa kuna babu yetu alikuwa anaitwa Mzee Kasim Sharo.